Sasa changamoto ikajitokeza, kuna vitu kama vitatu hatukuviona mapema. Sasa tumekuja kuviona ligi imeshachanganya. Mfano, tuna mechi 8 za nyumbani tumeenda kuchezea Singida, uwanja wa Jamhuri umefungiwa. Kwa hiyo sisi wakati jiji tunajifungia, tunatengeneza program zetu huku, ule uwanja nao kumbe ulikuwa na changamoto ambazo sisi hatukuziforesee. Huku na huku, huku na huku tumepambana, ukafungiwa mechi 8 za nyumbani. Ukienda kucheza Singida, maana nawe umeenda kucheza ugenini tu. Kwa hiyo ukaangalia zile mechi ya kwanza na Mbeya City, tukaja mechi ya pili na Prison, yaani mechi zaidi ya kama 3 za mwanzo tukapigwa, tukatoka kwenye reli, tukaanza kupoteana. Sasa fighting ikawa uwanja, ili ni nini tufanye uwanja ufunguliwe. Kwa hiyo tumeachana kupiga hesabu za mpira, tunapambana na uwanja ufunguliwe. Of course changamoto ilikuwa ni ile sehemu ya kuchezea, vyumba. Haraka sana tukaanza na ndugu zetu wa CCM, tukahangaika, tukarekebisha, tukachimba kisima, tukanunua generator, yani everything ambayo tunani, lakini by the time tunavikamilisha ujenzi wetu, tushacheza mechi 8 na timu, ligi inaanza, unatakiwa uwe na moto. Ikawa weekend, yani ikawa timu ikawa dhaifu. Tukawa sasa pale kidogo, unajua mkifungwa hapa hawezi kutulia. Yaani hamna mtu anakubali. Maana lazima mimi niwaulize, mimi naulizwa kwenye vikao vya baraza. Bwana mkurugenzi, vipi? Mbona timu inatuangusha? Unaambia bwana ndo tunarekebisha hiki. Mechi ijayo mmepigwa tena. Bwana. Kwa hiyo mimi vikao vyote vya baraza vinavyofuatana nataka mtoe taarifa ya timu. Kwa hiyo kama mlifuatilia, baadaye tukaja tukabadilisha mwalimu. Kulikuwa kumbe kuna ndani kwa ndani. Unajua bana, mpira ni mgumu, mpira usione watu wanacheza hivi kama jamaa Young Africa alivyofanya soka jana pale. Sio ni mambo marahisi yale. Kuna shughuli nyingi ndani. Kwa hiyo kulikuwa na kidogo mambo ya kukaa sawa ndani ya timu. So baadaye tulichokifanya tukabadilisha mwalimu na kaja na technique nzuri. Timu ikaperform. Tukasogea sana mpaka tukasogea nafikiri kuna kifano tukafika mpaka nafasi ya 6. Baadaye sasa of course ligi mkifuatilia kote mnaangalia hii timu, hii ligi ni ngumu sana. Na timu zote zina mkakati. Na kama nilivyosema, niliwahi kusema narudia tena. Timu zote hizi zina funding ya kutosha. Azam wamesponsor ligi, imekuwa nzuri sana. Kwa hiyo hamna njaa. Kwa hiyo wachezaji wote wako fiti, watu watakuonyesha uwezo. Tunachoshindana ni bonus tu. Wewe ukishinda mechi tunakupa bonus hii. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto. Kwa hiyo tulichokifanya Dodoma Jiji, tukaimarisha bonus wakati fulani ili wachezaji wa morali irudi. Ikarudi. Kwa sababu hata tukiangalia kwenye position yetu tuko namba 11 pale. Of course sio ndoto, sio lengo. Na tumebakisha mechi 2 mkononi, ya Namungo na Ruvu. Of course tumejiandaa kushinda mechi zote. Kwa sababu kama mnatufuatilia ile mechi yetu ya mwisho na Yanga, mnaikumbuka? Mliona timu ilivyocheza vizuri. Sasa yani timu inarudi kwenye form, ligi ndio inakwisha. Ndio Dodoma Jiji ilipo. Kwa hiyo kimsingi hasa mikakati yetu hizi ni kushinda hizi mechi mbili za mwisho. Najua at least tutakuwa kwenye position ya 8 somewhere there.
Mkitoa sare mnabaki ligi kuu mechi moja.
Na sare itakuwa ni option ya mwisho. Yani sisi tunataka tushinde mechi zote ili kuna mpira burudani na mpira matokeo, tunataka tupate yote. Na timu nzuri, lakini pia tunakwenda kwenye usajili, sio unajua? Kuna wachezaji tunaangalia nani tunabaki naye, nani tunachana naye. Hizi game mbili tutazitumia pia katika kufanya analysis. Mwalimu atafanya utaalamu wake.
Sawa.
Lakini kimsingi tunapokwenda kwenye season nyingine tunategemea ripoti ya mwalimu. Sisi kama management. Sawa? Tunategemea ripoti ya mwalimu. Kwa hiyo tunachotarajia, tumeshajifunza, tushafanya. Of course mimi nime manage team kwa kama mwaka huu wa 3 sasa. Nilipokea kwa mtangulizi wangu mkurugenzi Kunambi ambaye sasa ni mheshimiwa mbunge. Yeye naye alikaa naye kama mwaka mmoja na nusu. Kuna vitu tumejifunza sana kwenye ligi. Kwa hiyo tutafanya marekebisho mengi ikiwepo ile kutengeneza ile pitch yao, uwanja wao. Hiyo inawatesa pia. Timu lazima ikae kambini. Hii kukaa miuji na wapi na wapi na wapi, tunawabadilishia badilishia haiseto. Mwalimu anapata shida kutengeneza program zake.
Unamaanisha kuna sehemu ambayo mmeiandaa kwa ajili ya timu ya Dodoma Jiji?
Yes. Katika moja ya miradi tunakwenda kufanya kuanzia Julai Ni kujenga hosteli yake na uwanja wake, na eneo lipo tayari, tumeshalipima na lipo tayari pale. Kuna maeneo mawili tunataka tunaangalia tujenge Nala au tujenge hapa Mahungu. Haya maeneo yote mawili yote tumeandaa kwa ajili ya Dodoma Jiji. Tunawaza, hesabu ukipiga za haraka haraka tunawapangia miuji na tunalipa fedha. Sasa kwa nini tusitengeneze hosteli za kwetu nzuri za kisasa, timu ikakaa kwake, tukatengeneza pichi zao nzuri za kufanyia mafunzo. Hiyo ni biashara pia. Atakapokuja timu yoyote anakuja kukempu kwenye eneo letu. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia hiyo, na ipo kwenye bajeti kwamba tunatengeneza uwanja wetu na hostel zetu kwa ajili ya Dodoma Jiji. Yeah.
Wachezaji wa kimataifa wamelipa au tuachane nao tuendelee na hao wa Kitanzania hasa wa Dodoma?
Wamelipa. Na sema hatupaswi kuwachukua wengi sana, lakini tukipata wawili watatu, unajua unapata test tofauti eh? Unapochukua mtu wa nje, sijui kama nyinyi wenzangu mnaifuatilia. Mtu anapotoka let's say Nigeria wapi kuja kufanya soka hapa, anajituma sana kwa sababu ile ndio kilichomleta. Hana ndugu kumsalimia mjomba wala nani wala nani wala. Kwa hiyo kuna wakati fulani wanasaidia wachezaji wetu kuona commitment. Kwa hiyo haupaswi kuwaondoa wote. Itakuwa acha tu share experience ya Afrika Magharibi, ya Kongo na maeneo mengine, ili walete something new kwenye timu yetu. Tunapopambana timu nyingine, basi tuna at least wachezaji ambao wako experienced na soka nje ya mipaka yetu. Kwa hiyo tutaendelea nao.
Bajeti ya Dodoma Jiji msimu uliopita tulizungumza, msimu huu tulizungumza ilikuwa ni bilioni 1 na milioni 600 kama sikosei.
Yes.
Bajeti bado ni ile ile, itaendelea kuwa msimu ujao.
Hapana, budget lazima iongezeke. Lazima iongezeke. Tunatarajia tutakwenda kama kati ya bilioni 2 mpaka bilioni 2.3. Inaweza kaongezeka kwa bilioni 1 zaidi, kwa sababu gharama za uendeshaji wa timu zinaongezeka, gharama za maisha zinaongezeka, kusafirisha timu ni gharama, lazima ziongezeke. Lakini tunakwenda kwenye usajili, lazima tutapokea mapendekezo ya mwalimu anataka wachezaji gani. Kwa hiyo lazima kidogo bajeti iongezeke. Lakini uzuri wa ligi hii kama nilivyosema, ina sponsors wengi. Kwa hiyo sometimes you don't have, hautumii sana mapato ya ndani. Unatumia, kwa mfano sisi tulikuwa na Tenbet sponsor wetu, tulikuwa na Azam mwenyewe, NBC, Get Collection ya kwetu, na game zetu sisi hapa tukipiga na Simba na Yanga, ukija na Azam tunatengeneza hela nzuri sana kipindi kimoja. Kwa hiyo tumeiongeza budget ili turuhusu moja hiyo tulikuwa naelezea ujenzi wa uwanja wa kisasa na facility zake ambao kwa ajili ya timu iwe na train. Lakini cha pili ambacho muhimu sana, push, I mean, hizi movement za timu. Na ukiangalia basi yetu kidogo nayo limeanza kuchoka sasa. Kwa hiyo unaangalia possibility kama mambo yatakaa vizuri, tutapata sponsor mzuri, tutapata fedha nzuri, manake tunaweza tukawasaidia hata usafiri mwingine mzuri, kwa sababu ligi inakwenda maeneo mengi. Kwa hiyo kimsingi budget lazima iongezeke kidogo.
Sawa, la mwisho sasa la kumalizia kuambia mashabiki wa Dodoma Jiji.
Kwa upande wa Dodoma Jiji niwaambie, niwashue washabiki, bado jiji linapambana kuhakikisha kwamba timu hii inabaki kwenye ligi, na changamoto tulizokutana nazo wakati uliopita tumezisolve zote. Ndio maana timu imeona imeanza kuperform, ikiwepo issue ya uwanja, uwanja mzuri, uwanja umefanywa ukarabati, uwanja una kijani, tulichimba kisima pale special kwa ajili ya kuhakikisha muda wote uwanja unakuwa kwenye hadhi yake. Kwa hiyo zile changamoto ambazo tulivuka nazo kwenye tunapokwenda huko mbele hazitakuja kujitokeza tena. Lakini pia tunataka tuwashue wachezaji, mwalimu atakao mapendekezo yote atakayotuletea tutafanya vile vile bila kubadilisha. Unajua ndio tunaanza naye sasa msimu ule exactly mwanzo. Kwa hiyo tunataka tuanze naye vizuri ili tuende naye vizuri. Kwa hiyo changamoto zilizojitokeza zile, tumeenda kucheza Singida wapi wapi wapi, washabiki wa Dodoma Jiji sasa hivi game zao zote zitacheza nyumbani kwao. Kwa hiyo kazi ni kwao, na tulipunguza kiingilio, mechi zetu zile kubwa zote huwa tunashusha kiingilio ili waingie wengi zaidi kwa ajili ya hamasa, kwa ajili ya timu yetu.